Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Lakini ukweli ndio huo. Mimi lawama za leo nampelekea mwalimu wetu Kaze, kwa sababu timu mimi naona kaipanga ovyo. Kwa mimi, kwa mtazamo wangu kama shabiki wa Yanga, kama Daudi Yanga, naona kwamba mwalimu leo alichemka kwenye upangaji wa kikosi. Mimi naamini wachezaji walioingia sabu wale ndio walikuwa waanze toka kipindi cha kwanza. Ukimuondoa Dita Mchimbi wale namaanisha nafasi ya kiungo. Angalia Mauya alipotea kabisa toka kipindi cha kwanza. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa kifupi mwalimu alichemka jinsi ya upangaji wa hii mechi, kwa sababu kwanza kumbuka tumetoka kudraw kule Mbeya. Tulidraw Mbeya kwa kuhujumiwa. Unaona hapa tena mwalimu amekuja anaanza kupanga timu tofauti. Alafu vile vile labda tu niwaombe viongozi wa Yanga. Mimi naamini kwamba viongozi wa Yanga wanaweza kusikiliza maoni yetu. Sisi timu yetu bado kuna makando kando yako pale ndani. Viongozi inabidi wakae watafakari. Shida ugonjwa wanafuga wao. Kwa nini hawataki kusikiliza vitu ugonjwa wanakaa nao ndani? Kwa hiyo kwa kifupi tu tuseme kwamba viongozi watafakari ni jambo gani ambalo linafanya kwamba tuweze kutoa sare mfululizo. Tunahujumiwa penalti ya mwisho hapa. Inatokea pale nafasi ya kupata penalti, kule mbele ilitokea wenzetu imetokea penalti dakika ya mwisho wamepewa. Sisi leo penalti ya wazi kabisa tunanyimwa. Lakini utashangaa viongozi nao hilo watalikalia kimya. Unaona? Kwa sababu sijajua shida ni nini kwamba kinachofanya kwamba washinde kuzungumzia hilo. Lakini kwa kifupi niseme tu kwamba mimi mechi matokeo sijafurahishwa nayo.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.